Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kwanza kabla tujaanza video yetu nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo akaunti. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine. Yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video bado. Tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri vijana tupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
Ikulu wanaanza na maombi, wanafunga na maombi. Saa nyingine yani usiwaone tu wale watu wanafanikiwa, kwa sababu cha kwanza God first, na wanapiga pale ibada pale kinoma kwa sababu wanajua nguvu ya Mungu kwenye serikali. Kwa maana nyingine anasema hivi, kwenye serikali yoyote ilipaswa watumishi wa Mungu ni mashehe, wakati watu wanaongoza nchi wawepo pale na wenyewe, ilipaswa hiyo hivyo. Ndio maana wenzetu zamani walikuwa wanauliza habari za nchi, nchi itafanyaje? Yezebeli alikuwa anamuuliza Elia kama nini na nini kitatokea, ndio wale wakaanza kupambana, pigana pigana pigana, wanapigana kwa sababu wanakinzana, kwa sababu kuna namna fulani ambavyo inapaswa iwepo hivyo, lakini kuna ukinzano pale. Ehe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu mna jukumu kubwa sana na mna uwezo kwa 100% kwa ajili ya kubadilisha nchi. Watumishi wa Mungu wowote, iwe ni Waislamu, wa Kristo, mna nafasi kubwa sana. Lakini nasikitika kwa Tanzania yetu sisi, watumishi wote ambao ni wa kweli kwa asilimia kubwa hawafahamiki. Hiyo kuna mtu fulani nafikiri nilisikia wakati niko njiani, wakati naelekea nyumbani, kuna mtu alizungumzia hicho kitu. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli wachache sana, na mimi nawafuatiliaga. Kuna huyo nani anaitwa nani, anaitwa nani yule? Anaitwa nani? Yuko Mbeya. Alafu sijui kwa nini watumishi wa Mungu wengi wanatokea Mbeya, wa kweli wa kweli. Wanaita Yerusalemu kule. Ndio maana na Tanzania Mbeya kuna makanisa mengi kweli kuliko mkoa wote. Yaani kwa hiyo hawa wakubwa wote kwa asilimia kubwa, hawa wakubwa ambao ni known hawafiki hata watano au 10, ni wachache sana, lakini the rest matapeli hao. Wakati namalizia, ni shauri kwa sisi wa Kristo, maana vijana wengi ni wa Kristo. Amini kwa nguvu kazi kubwa ya kanisani na msikitini ni vijana. Tunaweza tukabadilisha, tunaweza tukawapeleka mzobe mzobe, tunaweza tukawapeleka mpera mpera, au watumishi wasituzoe vibaya. Kuna wengine mmeshaaminishwaga kwamba bila mimi utakufa. Sio kweli. Mmeshakuwa matutusa, mmeshakuwa mazezeta, ndio maana mnaamini huo upumbavu. Hakuna mtumishi yeyote mwenye mbingu ya kukupeleka, ila wako watumishi ambao wana neno tu la Mungu la kukupa wewe, ila hawana mbingu ya kukupeleka tofauti. Yaani hata ubinuke, hata ulale uchi, hakuna mtumishi, hakuna shehe, hakuna sijui pasa sijui nabii mwenye mbingu ya kukupeleka, ila kuna shehe na kuna mchungaji ambaye ana neno la kukupa. Sawa, mimi nimemaliza. Tuache uzezeta. Vijana wowote ambao mko kanisani, hii tabia za kifalafala hizi, tunaomba tukomboe nchi, mnatuletea mnaniambia habari tunaomba kwa hekima. Kaombeni kwa hekima na baba zenu. Huo upumbavu hatutaki. Tunatakiwa tunaomba, tunaomba na tunapaza sauti. Ndio inatakiwa iwe hivyo. Kama Elia alivyokuwa anafanya. Alikuwa anaingia kwenye prayer, alafu anasema msipofanya hivi na hivi mtaangamia. Ndio hivyo inatakiwa iwepo hivyo. Msitulete mambo za hekima hekima za kifalafala, beti tunaomba kwa hekima, tuingie magotini. Piga magoti muombe Mungu na useme, acheni ufala, eti tunaomba kwa hekima. Na mtatubu na nyie, tunawaambieni. Pumbavu sana nyie. Yaani vijana wa kanisani ndo mnafanya hii movement iwe ngumu sana.
Kwa sababu mmeshakaririshwa jinsi ya kuomba, mnanenena kwa lugha zenu za kipumbavu pumbavu, hata mjui. Biblia inasema kwamba atakayenena kwa lugha, ambaye ananena kwa lugha awepo mtu ambaye atakaye hutubu. Kuhutubu maana yake ni nini? Tushaanza kufundishana mambo ya nani hapa. Kwa sababu mmekariri na mnafanya mnalilemea kanisa, mnalilemea taifa. Yaani nyinyi ndio mnafanya taifa linalemewa. Tunakosa ukombozi kwa sababu ya upumbavu wenu. Kwa sababu ya ujinga, mnajifanya mnamjua Mungu, mnateta mambo ya kiroho na kati hata roho yenyewe hata hampo. Taira matakataka nyie. Baada nyinyi ndio mwa wa kwanza kwa ajili ya kupambania nchi, mnasema eti mnashinda kanisani muda wote, eti mnaomba, mna nani? Hatukatai kuomba, lakini mnaombaje? Biblia inasema wanaomba lakini wanaomba vibaya ili watumie kwa tamaa zao. Mnaomba mnaomba lakini vibaya. Na naelewa. Biblia inasema kwamba nitaomba lakini nitaomba kwa akili, nitaimba lakini nitaimba kwa akili, wakati akili yangu ina matunda. Lakini mnaombaomba, mnapayuka tu, mnapayuka tu, hamna kitu chochote. Sasa hivi mimi ili nikuone, hata kama uta pretend, wewe ongelea habari za haki. Yaani hata kama uta pretend ndani yako umaanishi, ongelea habari za haki. Watanzania wanahitaji kukombolewa kwa haki. Hawahitaji kukombolewa kwa maombi tu. Baba, tunaomba amani. Sema baba tunaomba amani na utoke useme tunaitaka amani kweli. Hii tabia za kuja kutuambia kwamba tunaomba amani afu mnakaa ndani, huo ujinga hakuna mazee, huo ujinga hakuna. Huo usanii msituletee. Pazeni sauti na tuombe kwa pamoja na tunatoka tunazungumza. Pumbavu kabisa. Mimi nimemaliza. Ila leo nimeongea muda mrefu. Ish. Leo nimeongea muda mrefu machozi. Kai.
Mwenyekiti umelala? Sosho umelala?
Mwenyekiti nadhani amelala.
Unaona?
Mwenyekiti nadhani amelala.
Mzee mnganiambia nilikuwa naongea muda wote afu kumbe mmelala mwanangu. Sio yani msije mkani ndawa block.
Kaka Nuruvazi, umesikika vizuri sana. Shukran sana, umeongea mambo mengi sana mazuri na naamini vijana wengi wamesikia na watu wengi sana walikuwa wanasikiliza. Kwa hiyo umezungumza vitu vikubwa sana na vizuri ambavyo kwa kweli ili taifa litakombolewa na asilimia kubwa vijana.
Akari, thank you so much.
Vijana tunatakiwa tuamke kwa umoja wetu na tuwe na vitendo, kwa sababu tukiendelea kuzungumza tu alafu pasipokuwa na vitendo, basi tutakuwa tunaendelea kupiga stori, tunasoga. Kwa hiyo tunashukuru sana, umezungumza vitu vizuri ambavyo vinajenga na vinatakiwa kweli vijana tuamke, kwa sababu sisi ndio wakombozi wa hili taifa.
Kwa maana nyingine, kwa binti yoyote sasa hivi ukitaka kumkubalia kijana, kwanza angalia kwanza kama yuko kwenye movement anakomboa taifa.
Pasipo sisi hili taifa kulikomboa itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, na hasa umezungumzia sana ambao wanakuwa wamebezi sana kwenye mambo ya dini.
Mtakuja kuolewa na mashoga, shauri zenu.
Ni kweli wanatakiwa sasa wafikie hatua watambue kwamba hatuhitaji tu kuombea, tunahitaji kuwa na kufanya vitendo. Umetolea mfano wa Elia.
Mtakuja kuolewa na mashoga nyinyi, shauri zenu.
Elia alikuwa akivaa magunia anaomba na akitoka nje anaongea na anapiga kelele. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike sasa, kwa kweli kusema kwamba.
Viongozi wa dini wana mchango gani kwenye nini?
Kwenye kuihubiri haki na kukemea maovu.
Ya. Kwanza viongozi wa dini, huyo ni Waislamu au Wakristo, popote duniani huwa wanasimama kama pila. Kisema kama pila ni kama nguzo zipogo pale, japo serikali haitaki mambo ya nani, I mean, haitaki sijui mambo ya dini, yani ni kama imejitoa afu imejiingiza. Unaelewa? Haitaki siasa kwenye dini. Yaani kuna fitina fulani, kuna maneno fulani ambayo yameumbwa, yani wanakubaliana pasipo kukubaliana. Kwa sababu rais wa Kiislamu atahitaji msahafu kwa ajili ya kuapa. Rais wa Kikristo atahitaji Biblia kwa ajili ya kuapa. Haiko moja kwa moja, ila ipo. Viongozi wa dini wana mchango mkubwa kwa 100% kwenye taifa.
Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kwa wale ambao wanasoma Bible, mimi ni Mkristo lakini sikupe shida hata kama ni Muislamu, kwa sababu pia hata huko kote nimelelewa na wote. So ukifuatilia zamani walikuwa wanaongoza nchi, wale waliokuwa wanaongozwa, waliokuwa wanaulizwa habari za nchi ni watumishi wa Mungu, kwamba kipindi hichi kitatokea nini, kipindi hichi kitatokea nini, nitakuwa tufanye nini wakati tunaenda kupigana vita, pia tunatakiwa tufanye nini. Kwa hiyo ni kwamba ni kwa sababu tuko kwenye kizazi kingine ambacho kina move tofauti na zamani, ila japo tuko kule kule kwenye nani, kwenye ukweli huo huo kwa namna fulani, lakini ni kwamba haipo direct sana, ila ukweli ni kwamba kwa namna moja au nyingine ilikuwa kama mfano kama Samia au kama rais yote ambaye Tanzania ilipaswa wangekuwa wanauliza habari za nchi kwa watumishi wa Mungu, iwe ni mashehe au iwe ni wachungaji, itakuwa iwe hivyo. Kwa nini watumishi wana mchango, tunasema kwamba wana mchango mkubwa sana kwenye hii mambo, kwenye kubadilisha au kufanya nchi iende vizuri? Ni kwa sababu cha kwanza wameaminiwa na watu. Sorry, naweka nani kwanza, simu yangu inataka kuzima charge, ngoja ni set kwanza niweke charge alafu tuendelee.
TikTok wakati wote kumsubiria Nurvazi aweke simu kwenye chaja. Tunaomba tutaptapu jamani, naona live yetu imeanza kuganda, tutaptapu ili isishushwe. TikTok, kila mtu ataptap. Tap tap screen, tap and share, tap and share. Ndio tukimsubiria Nurvazi aweke simu yake kwenye chaja ili aendelee kupiga nondo. Kila mtu ataptap jamani.
Okay. Sasa viongozi wa dini wana athari kubwa sana kwenye maisha ya wananchi. Ngoja nikwambie kitu. We ogopa mtu mpaka anaacha kumheshimu mume wake, afu anaenda anamheshimu mchungaji. Yaani ile heshima yote anampa mchungaji, anamuita daddy. Ukitaka kujua wana athari kubwa. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu yani wasipokuwa makini, ndio watu wa kwanza kabisa kuwapoteza watu, kuwapoteza wananchi. Sasa serikali imegundua kwamba watumishi kwa kuwa wana influence kubwa, wanaaminiwa na watu. Bro, ogopa sana mpaka mtu ana uwezo wa kumwambia mtu alete gari ambayo anaipenda. Wewe niambie, mtu amepigwa neno la namna gani? Gari anayoipenda anasema toa sadaka hiyo. Sasa mimi sitaki kusema kama ni ukweli vinafanyaga kazi au nini, ila mimi naamini katika Mungu, ninaamini miujiza ipo. Naamini kabisa miujiza ipo, na najua utapeli pia upo. Kwa hiyo neno la Mungu, vitabu vya dini vina nguvu, vina nguvu sana, vina nguvu sana, na ndio maana vinatumika kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuwavuta wananchi karibu. Na si ajabu, na ndio maana Mwigulu Nchemba aliamua kuingia KKKT na kumpeleka Malasusa kwa ajili ya kumtumia, kwa sababu wanajua wakishaliteka kanisa tu ni kwamba wamewateka watu. Kanisa ni watu, ni sisi hapa washirika. Kwa sababu wanajua wakishaongea na wachungaji wanajua kabisa wakituambia vitu fulani si tutaamini, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao neno la Mungu wamelichukua kizezeta, hawajalichukua liwasaidia, hawajalichukua wakalielewa, wamelichukua kizezeta zezeta. Kwa hiyo hawa watu ndio wale ambao sasa serikali inaamini wakiongea na wachungaji wao au wakiongea na mashehe kwamba wakiambiwa chochote wao wanafataga, na sijui ni kwa nini. Mimi nasemaga ni uzezeta. Sasa serikali nani wana mchango gani hao watumishi? Tunazungumzia wale watumishi ambao wanapenda haki.
Nitarudi kwenye foundation ambayo tuko nayo sisi hapa. Ni watumishi wachache sana ambao wameweza kulichukua lile neno na kulitafsiri na likaleta transformation kwenye maisha yao. Wale ambao sio watumishi njaa, sio watumishi ambao wako kwa ajili ya maslahi, sio watumishi ambao ni watumishi wa chochote kitu. Nazungumzia watumishi ambao wametairiwa mioyo. Mimi nitazungumzia upande sasa wa Kristo kwa sababu nimelelewa sana upande wa nani wa Ukristo. Mtumishi yoyote ambaye hazungumzii haki, hata miujiza yake ni feki, ni batili. Ninasikitisha sana kwa sababu watumishi wameshaingia kwenye ufuska, uchawa. Sasa kanisa linavamiwa na limevamiwa kwa sababu halijataka kupeleka, I mean, kulichukua lile neno la Mungu na kulifanyia kazi personal. I mean, kila mtu unajua ile kuna ile homework unapewa, unasoma shule lakini kuna homework ile unafanyia kazi nyumbani. Unaelewa? Maana ya homework ni kwamba unafanyia nyumbani, unajiongeza, unaenda extra. Umepewa njia hii hapa fanya, umepewa njia hapa pita njia hii, hii na hii na hii na hii. Ukipita hivi na hivi, kadri unavyozidi kwenda unazidi kuelewa. Sasa kanisa sasa hivi linakuwa ni ngumu hata kuwaambia habari za haki, I mean za nchi, kwa sababu wamelichukua lile neno la Mungu kitaira. Yaani nikwambie tu ukweli, nikwambieni tu ukweli kwa asilimia kama sio 90. Kanisa la sasa hivi, Wakristo wengi wa sasa hivi ni kama misukule. Na mnajua misukule jinsi inavyoenda. Yaani ni kama misukule wamebebwa, ni kama fahamu zao zimefungwa. Wakati dini inaletwa kwetu, wengine tulichukua very positive kwa ajili ya kutusaidia na kweli imetusaidia. Lakini wengine wamechukua kizezeta. Na mpaka leo ni mazezeta. Sasa huwezi niambia mtu ambaye ana akili timamu anakaa ndani anasema anaomba ili ashibe. Na kati hapo hapo anajua kabisa Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Yeye anaamini akipiga maombi tumbo litajaa. Huwezi niambia hiyo ni akili timamu, ni uzezeta. Sasa kanisa kama hili ndo kama CCM sasa. Halitaki maarifa, lina juhudi tu katika Mungu. Ukisoma Warumi 10 mstari wa 2 anasema kwamba wana juhudi katika Mungu lakini sio maarifa. Bro, muogope mtu ambaye anaomba sana. Unaelewa? Yaani anaomba kinoma, anaomba mpaka saa nyingine mpaka kuna watu wanaomba mpaka wanabadilisha sauti, zile sauti zinakuwa unasikia jioni ya leo. Ogopa sana hao watu. Bro, wengi wao wana maarifa machache sana. Wamekaririshwa dini, wamekaririshwa kwamba ukiomba hivi lazima Mungu atajibu. Wamekaririshwa kwamba Mungu unatakiwa umwendee kwa namna fulani hivi, unanielewa, upige kelele sana. Hao ndio wale ambao wanasababisha mpaka jina la Mungu linatukanwa. Kwa sababu Mungu sio dhaifu hivyo mpaka umtengeneze mazingira fulani polite kwamba ni lazima umbembeleze, kwa sababu Mungu anajua sirini. You understand? Mungu anajua sirini, anajua hata kabla hujaanza kuongea, anajua unataka kuongea nini. Saa nyingine anaviacha viwe practical ili kuweza kuna fulfill neno lake. Sasa watu kama hao ambao wameshaweka uzezeta kichwani, hata wakiona, yani hata kabisa wakiona shimo wanadondokea huko, lakini kwa sababu Biblia inasema hivyo, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Alivyosema wana macho lakini hawaoni, ni sawa na wale watu ambao wamekaririshwa dini inaenda katika hivi. Sikia, yani mfumo wa dini ambao tuko nao, mfumo wa dini ambazo tumefundishwa na viongozi wa dini, mfumo ambao tuko nao hauna tofauti sana na mfumo wa nani, wa CCM, ya ule mfumo wa ugandamizaji wa haki za binadamu za Watanzania. Nakumbuka niliwaambia, naongea kwa kuchanganya changanya kwa kuchanganya changanya. Nakumbuka niliwaambia kwamba wakati wenzetu Wazungu wanapambana kwa ajili ya kukomboa fikra ya raia. Sisi hapa kwetu walipambana wa Afrika kwa ajili ya kudhibiti fikra ili tusiweze kujitetea kwa hoja. Na ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi. Mwanangu, pita huko kanisani waangalie machachi boy. Ukimwambia mwanangu hivi unajua nchi sasa hivi inaendaje? Unajua anachokwambia? Akwambia Mungu atafanya, Mungu atafanya. Yaani huyu jamaa anakwambia Mungu atafanya. Nikwambie tu ukweli, mimi nimegombana na machachi boy wengi. Mimi ni chachi boy. Unanielewa? Mimi nimekulia kanisani. Alafu nimekulia kwenye mazingira ya dini ya dini kweli, unanielewa? Triangle. Nikitoka shule, nyumbani, shamba. Shule, nyumbani, shamba. Ikiongezeka sana kanisani. Unaelewa? Yaani umbo la mstatili. Shule, nyumbani, shamba, kanisani. Hivyo. Kwa hiyo naifahamu vizuri sana Bible, naijua vizuri sana. Kama ni kuielewa naielewa, na kama kuikariri pia nimekariri. Maana kuna kusoma ili kukariri maandiko na kuna kusoma ili kuelewa. Sasa nimekariri na nimeelewa na ninajua Mungu anaweka vipi. Kwa hiyo Wakristo wengi sana wamemchukulia Mungu kifala sana. Na si ajabu, ndio maana Wakristo wengi ambao tunaambiwa wameokoka ndio maskini wa kutupa. Kwa sababu gani? Maarifa hakuna, zero. It's true, we need to pray. Biblia inasema ombeni bila kukoma, because prayer is a key. Thank you so much, Superwoman. Because prayer is a key and I do pray kila siku, mimi naomba. Lakini ufahamu ambao niko nao kuhusu neno la Mungu, wanavyotafsiri wenzangu ni tofauti na jinsi mimi ambao nimepokea. Waefeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa siwahubirii, nawaambia tu hivyo vipengele ili muelewe kitu gani naongea. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa kadiri au tuyawazayo, kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Anasema atukuzwe yeye Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anaweza fanya beyond hata yale ambayo tunawaza sisi, kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo pia tunayaomba kwa sababu akili zetu zimefikia hapo, lakini kumbe tunaweza tukaomba beyond kile ambacho tuna, kwa sababu uwezo ambao Mungu ametuumbia wanadamu ni uwezo mkubwa. Thinking capacity ni kwamba inaamua jinsi ndani yako wewe una generate vipi yale mawazo yako. Kwa hiyo that means kila mwanadamu ana uwezo wa kwenda extra mile kulingana na uwezo ambao Mungu amempa ndani yake. Unaelewa? Kwa hiyo kila mtu ana uwezo akawaza akania kitu fulani kikubwa, nataka kuwa fulani na akawa kweli. Inategemea na ndani yako unajionaje. Biblia inasema aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Ndio maana mimi mpaka leo na kesho siamini kwamba eti ukisoma sana ndio unaweza ukawa tajiri. Siamini hicho kitu. Kwa sababu najua Mungu ana njia nyingi. Angekuwa na njia moja, basi wenye PhD wengi wangekopo sasa hivi ni matajiri. Sasa hawa vijana machachibo ukiwaambia habari za kukomboa nchi hawakuelewi. Wenyewe wanasema tuombe katika hekima. Unaombaje katika hekima na kati watu wanafirwa huko, eh? Unaombaje katika hekima baada ya kukemea? Na nitakuwa kuomba na kukemea. Unaposema kwa jina la Yesu tunakataa uovu, unamkemea na Samia. Unamwambia Samia acha uovu. Hivyo inaenda hivyo. Kwa sababu watumishi wa zamani na sasa hivi, wa zamani walikuwa very critical, walikuwa very straight. Wanawafuata watu wanawaambia, "We, Mungu amesema ukifanya hichi na hichi hautoboi." Una mtumishi gani sasa hivi ambaye anaweza kumkemea rais, kumwambia kwamba hapo umefanya vibaya? Kwa sababu sio ukweli kwamba Mungu haongei. Mungu anasema na watumishi. Mungu anasema na mashehe. Mungu anasema na wachungaji. Anazungumza ukweli kwamba hii na hii ili kufuata sheria za Mungu. Lakini ni wakina nani ambao wanathubutu kukemea ubaya ambao unafanyika serikalini? Utarudi pale kwenye point yangu kwamba hawa watu wameshachukua dini kizezeta na sio kiakili. Tarudi pale wanarua na juhudi katika Mungu. Ile juhudi katika Mungu ni ile wanaomba, Baba tunaomba utusaidie Tanzania ipone Baba. Unakutana na watu wamekaa chumbani wanaomba, wana ile blasting in tongue. Wengine wanakariri mpaka lugha za nani za kunena.
Wanakariri lugha za kunena, wananena lugha moja day and night. Wameshamlimit hata Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ananenaga tu hivi rararara sijui na nini. Kumbe sio kweli. Sasa tunauelewa tofauti. Mimi naweza nikakaa hapa nikaomba, nikapata neno la maarifa, nikaomba katika jinsi vile ninavyoamini mimi, na ndani yangu nikawa niko very powerful. Na utasikia nikisema nikapiga ukunga kama nani. Sisemi wanaomba kwa nguvu kwamba wanakosea. Hapana, ila lakini wamemweka Mungu kwenye kinani fulani, kwenye kibobo fulani kwamba Mungu wao ndo yuko hivi. Kitu ambacho sio kweli. Mimi nachukia sana kuona mtu anamunderestimate Mungu. Kwamba mmempangia Mungu formula fulani, Mungu anatakiwa aombwe hivyo tu. Unanielewa? Wewe huwezi kuamini kwamba Mungu anaweza akaomba hata ukiwa uko zako moyoni unatafakari. Kwa sababu Paulo anasema hivi, ningali nikiwa natafakari lakini niko naomba. That means naweza nikawa naongea nayo lakini ndani yangu ninaomba. Mimi sijaelewa Waafrika wanaitafsirije dini. Sijaelewa Waafrika wanamtafsirije Mungu. Bado sijaelewa. Na si ajabu ndio maana hata kuna muda mwingine watu wanatutukana sisi Wakristo, wanatuona kama sisi ni mataira. Sio sikiaga kwamba kuna Wakristo sasa hivi wanavaa, yani design yao ya kuvaa wanavaaga masuruali mapana mapana tu. Yani zile ni kebei ambazo Wakristo wameshindwa kumtafsiri Mungu vizuri, wanapeleka sasa mpaka tunatukanwa sasa. Imetafsirika kwamba kila nani ukiwa umeokoka unaonekana uwe mshamba mshamba, kuna design fulani utakuwa unavaa masuruali yako mapana kama parachuti, kitu ambacho mimi sikipendi. I hate that. Kwa sababu sisi Wakristo, Waislamu na Wakristo wale ambao tunafahamu dini, tunamjua Mungu, ilipaswa ndio tuwe mfano bora. Kama ni kutupia mavazi vizuri, unavaa vizuri, mavazi ya heshima. Kama ni kuwa na pesa, kwa tuwe na pesa sisi. Kwa nini eti ukishaanza kumjua Mungu eti ndio unaanza kuwa maskini? Why? Na maana Mungu wetu yeye ana entertain sana umaskini? Sio kweli. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wana nafasi kubwa sana kwa ajili ya kubadilisha serikali. Wana nafasi kubwa. Nazungumzia habari ya watumishi ambao wametahiriwa mioyo. Sizungumzia watumishi nchao kina Mwamposa. Me, I will never talk about that. Kuhusu Mwamposa, sijui akina George David, sijui akina nani. Hao tayari hao ni nani? Ni wezi. They are wezi, yani hao they are waizi hao. Kama kuna Kiingereza cha namna hiyo. They are thieves since way back. Lakini mimi niwaambieni usiku huu, kwa nyinyi ambao mnanisikiliza, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Mkristo na unanisikiliza huko hapa, una namna yako fulani ambayo umemweka Mungu wako kwenye kinani, kwenye kibobo. Huyo sio Mungu. Hiyo ni sanamu. Cha kwanza, Mungu ambaye tunamwabudu sisi ni Mungu ambaye haelezeki. That's number one. Ni God of wonders. Ni Mungu ambaye anasema niite nami nitakuitikia. Ni Mungu ambaye hakwepeshi. Mi imani nilionayo na Mungu ni imani kubwa sana. Na nikwambia kwamba nitashinda, ni kweli nitashinda kwa sababu naamini Mungu yupo. Sijamwekea limit Mungu. Mungu nikisikia kuomba nikiwa natembea nitaomba muda huo huo. Si nitatafuta mpaka mahali niende nikanani nikaombe kwa sababu imekuja hiyo. Kwa sababu mimi ninachoamini maisha yote ambayo tunaishi yote yako kwenye Bible. Yaani piga ua ndio kitu ambacho nakiamini na ni kweli imekuwa kwangu ni very practical. Yaani life is spiritual. Believe or not. Life is spiritual. Kama naweza nikawaza kesho nitavaa nguo fulani. Nimeiwaza nitavaa nguo nyeusi. Sababu sijaivaa bado, haiko mwilini. Alafu kesho nikiivaa, huwezi niambia maisha sio spiritual. Maisha ni spiritual. Huwezi niambia naota leo nimekutana na mtu fulani, alafu kesho nakutana naye amevaa nguo hizo hizo, alafu niambie maisha sio spiritual. Maisha ni spiritual. Huwezi niambia eti nimeota fulani amekufa, kitu fulani kimetokea hichi na hichi na ile picture jinsi anavyokufa na kesho akafa kweli, alafu niambie kweli maisha sio spirit. Life is spiritual. Life is spiritual. Kwa hiyo watu ambao walikuwa na nafasi kubwa ya kubadilisha nchi, cha kwanza ni watu ambao wanamjua Mungu, ni watu ambao tunasema wameokoka au wachungaji au watumishi wa sijui mashehe. Mimi niwaambie ukweli, Tanzania kama kuna wachungaji, Kama kuna watumishi wa Mungu tunaweza tukawahesabu. Na si ajabu hata ambao tunadhania kwamba ni wakubwa, wakati wameanza walianza vizuri, lakini wanamaliza vibaya. Walishapotea njia siku nyingi. Biblia inasemaje? Inasema sikujua kama ndivyo ilivyo. Anasema mpaka Roho aliponionyesha. Kumbe shetani anaweza akajibadilisha akawa kama malaika wa nuru. Na anasema amejibadilisha katika rangi nyingi. Na ajabu sana, ameingia mpaka kwa wachungaji, ameingia mpaka kwa mashehe, akachanganya mambo. Ndio hiyo Mwigulu sasa amemleta Malasusa. Mimi nasali KKT. Lakini mpaka naingia kaburi nitampinga Malasusa. Huyo baba ni mwizi, sijapata kuona. Haya. Waziri mkuu alimchukua akamweka kwenye mfumo. Kwa sababu gani watumishi wana nafasi kubwa? Na ndio maana serikali imegundua hicho kitu, na ndio maana ikaamua kutengeneza makanisa ambayo mapandikizi ya makanisa ya kwao, ili tuamini kwamba kuna watumishi wa Mungu. Kitu ambacho mfahamu, Tanzania kuna makanisa kibao ambayo ni ya serikali. Kitu ambacho mfahamu, Tanzania kuna makanisa pandikizi kibao ya Samia au ya CCM, kwa sababu Samia ni kiumbe kidogo sana na yeye yuko controlled. Kwa hiyo kanisa, msikiti mna kazi kubwa sana, na nyinyi mna dhamana kubwa sana. Mimi ninawaambia Wakristo wengi wamekuwa kama mazezeta. Kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza, huyu Mkristo anatafuta sadaka. Anatafuta sadaka. Lakini huyu Mkristo, ndugu zangu, unakuta ana watoto karibia watano. Atapambana atafute 200, 200, 200, ampe kila mtoto, aende Sunday school, afu yeye na mke wake unakuta wachukue sadaka waelekee wapi? Kanisani. Hizi ni hela ambazo wanatoa, wanapeleka kama sadaka. Na hizi hela nikwambie tu ukweli, haziendi mbinguni. Wanaokula ni watumishi wa Mungu. Sio, unanisikia? Kwa hiyo hii sadaka ambayo tunaitolea jasho sisi, ambayo Mungu amesema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako, ndio hizi ambazo ili tuende tukutane. Maana Mungu ameamuru tukutane kanisani, tukutane msikitini. Anasema inafaa wawapo wawili watatu kwa jina langu, na yeye yupo. Kwa hiyo that means mikutano ambayo tunakutana kanisani au tunaenda msikitini, Mungu amebariki, anafahamu. Sasa haiwezekani mimi napambana usiku na mchana natafuta pesa, nakuja natoa sadaka. Of course najua haifiki, haiendi mbinguni kwa sababu Mungu hawezi chukua pesa. Sio, unanisikia? Mungu anachukua pesa kupitia namna jinsi tunavyosaidia watu, anaelewa watumishi wake wanakula vizuri, mashehe kama wanavalishwa vizuri, ndio wameitwa hivyo ili wale kupitia sisi. Lakini huyu mtu ambaye mimi unakula kupitia mimi, alafu mimi nateseka, alafu usikii kilio changu, alafu unaniambia tuombe. Yaani unaniambia tuombe, baada wewe ndio uwe kipaumbele cha kuzungumza na serikali, ndio watu ambao ninawahudumia mnawatesa, alafu unatuambia tutumie hekima. Are you tahira? Ndio maana nawaambia hivyo, kanisa limekuwa na mazezeta. Kwa sababu kama kanisa tungeamua, ndugu zetu wamekufa Oktoba 29, tunasema hatuingii kanisani. Kwa sababu ujue kama serikali inakula kupitia sisi, kodi za kwetu sisi, na hata ndivyo ilivyo, mashehe na watumishi wa Mungu wanakula kupitia waumini. Kwa hiyo wananchi sisi hapa, we are the power. Yaani ngoja nikwambie, Waislamu na Wakristo, we are the power. Yaani we are the government. Hichi kitu sijui ni kwa nini huu zezeta inatakiwa utoke kwenye akili yetu. I swear to God. Kuna muda fulani nawaangaliaga mpaka nasikia hasira sana. Kwa sababu unakutana na ile kijana liko hapo chini lina flat, lina blasting tongue na kunena kwake kwa lugha ya kukariri, afu kichwani ni empty bogus. Halina hata maarifa. Ukiliuliza umenena kwa lugha okay ina maana gani, alijui. Utaira tu. Utaka unisikie mimi nanena kwa lugha kipumbavu pumbavu. Unless kama imekuja kweli au imekuja automatic.
Na utaka unisikie mimi nakariri kule kunena kwa lugha la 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 baba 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 baba. Sisemi kwamba nani, kwa sababu sielewi hata anachoongea. Ingekopo naelewa ningesema. Sasa tuacheni hizi mambo za kukariri kujinga ujinga. Huu ni ujinga. Mpaka kuna watu wengine wanatuonaga sisi ni wapumbavu. Watu ambao wana majibu ya wananchi ni watu ambao wanamjua Mungu. Ndio hao wachungaji na mashehe. Sasa Wakristo, kwa sababu nyie ndio power, kwa sababu nyie ndio watu ambao ndio kitovu. Nikisema kitovu namaanisha kwamba nyinyi ndio kitovu, kwa sababu kama ni serikali inakula kupitia nyie, kupitia sisi. Sadaka wanapata kupitia sisi. Kwa nini tusiamue? Tunasema msikitini hatuingii. Tunagoma kabisa, tunasema hata kanisani hatuingii. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyie hamsimami kwenye haki. Mnatetea sadaka. Mmekuwa ni wachungaji wa mshahara. Mnapata mpate nani, mpate pesa zetu, alafu mtulie. Ila mnasahau humanity. Tukisimama kama wananchi, niwaambieni ukweli, upuzi upuzi ufala ufala ambao wanafanya wachungaji hao. Sio manabii wengine wanajiita sio marais wa manabii, sio wamepewa na nani hata hizo hivyo vyeo. Ni upumbavu upumbavu tu. Alafu unakutana na lidada kabisa limesoma vizuri, liko smart, limependeza, linakuja linaita daddy daddy daddy. Kera raia, pumbavu. Midada mingi imepoteza hata mahusiano yao kwa sababu ya daddy daddy, mataira mataira. Yamepoteza watu wa maana kwenye maisha yao kwa sababu ya mapasta matapeli. Daddy daddy. Yaani hata girlfriend wangu kama uko hapa, yani mfano ikatokea tukamnani, wewe elewa tu kwamba ukimheshimu mchungaji kuliko mimi, nenda kwao. Misichana mingi imeshindwa kuwa submissive hata kwa waume zao kwa sababu ya daddy daddy, eti kwa sababu eti ameombewa. Hatukatai kwamba muheshimu, waheshimuni, lakini muwe na mipaka. Even the Bible inajua kwamba umuhimu wa mwanamke kwa umuhimu wa nani wa mume kwa mwanamke na umuhimu wa mwanamke kwa mwanaume. Ndio nasema watu wamekaririshwa, ndio maana wanaenda beyond ile kitu ambacho inatakiwa kufanyika. Mtu anaenda anatoa nyumba yake, amejenga nyumba kwa jasho, anakuja fulani daddy daddy, eti anasema Bwana anasema unipe nyumba. Are you crazy? Bwana yupi huyo? Yaani Bwana aliyesaidia mimi nijenge nyumba, amenisaidia nipate pesa, nikajenga nyumba. Alafu unakuja unaniambia Bwana amesema hiyo nyumba uitoe. Taira. Na lilivyo lijinga na litaira. Leo unakuta dada mrembo ameshakuwa taira tayari, ameshakuwa nani, ameshakuwa obsessed. Anaenda anachukua nyumba eti na hati anasema anaenda kumpa nani. Na kuna wengine wameachana mpaka na waume zao kwa sababu ya upumbavu. Daddy daddy. Daddy ya babako. Kwa hiyo hawa watu ni ngumu sana kuwaambia habari za kukomboa taifa kwa sababu yameshakuwa na udadi udadi. Unakuta lidada liko hapo, unakuta likaka liko hapo, unakuta yani wameshakariri maisha big time, wameshakariri upumbavu. Yanaingia mpaka kwenye madeni huko kwa sababu yameshaingizwa kwenye mfumo na hao watumishi wa Mungu hewa. Mind you, sio kana kwamba hakuna watumishi wazuri, lakini wazuri ni wachache. Wazuri ni wachache. Kanisa langu mimi la Kiinjili la Kilutheri KKKT, mimi nasikitika sana kwa sababu injili imeshapotea. Wamesha compromise kila kitu. Wamesha compromise kila. Mimi nakwambia nilikopo nikiingia kanisani ni kipindi hicho nyuma, nilikuwa nikiimba. By the way, mi ni praise leader kanisani. Ndio sita kusema kwamba mimi nilikuwa naongoza praise worship kanisani. Na ni kitu ambacho nimeitwa kwa ajili, nilikuwa napenda sana. Unakuta mtu anainua mikono juu anamsifu Mungu, anamwabudu Mungu, anasema yes, the Holy Spirit is here. Lakini sasa hivi maigizo ni mengi sana. Mpaka sasa ingine unamwona mtu amekaa zake ameinua mikono juu anasema hili lisanii linainua mikono litupu. Yani you don't feel the presence of God. You don't do that oh. Mimi sijui kwa Waislamu sijui ikoje, lakini mimi naomba kile kitu ambacho kinatokea hapa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kubadilisha mentality kwanza ya kanisa. Na kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Inafikia mahali inatakiwa tubadilishe namna tunavyofikiri. Vijana, Biblia inasema fahari ya kijana ni nguvu zake. Lakini nyinyi mmekalia ubisho tu. Nadhani kwamba kupendeza na kuleta ubisho ndo kukomboa nchi.
Acheni upuuzi, acheni uzezeta ero. Pambayeni nchi. Acheni madada, acheni mambo ya udadi udadi huo. Unakaa mpaka miaka 30 inaisha, umemheshimu pasta wako kuliko hata boyfriend wako. Taira, puzi, takataka. Unakaa mpaka mwisho wa siku unasema kwamba eti Mungu ataniletea mtu. Si, no, vitu vingine mnavichelewesha wenyewe kwa sababu ya utaira na uzezeta. Mnajichelewesha wenyewe kwa sababu ya utaira. Ndio maana hata tukikwambia habari za ukombozi wa nchi, unaona haikufai, unaona kama sio vitu vyako hivi. Na hapo hapo unataka mme bora. Mme bora utampatia wapi kwenye nchi ambayo imeshaibiwa? Ufisadi unafanyika kwenye hiyo nchi. Utakuja kuolewa labda na mwanaume wa VCCM ambaye ni fisadi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Yaani kazi ni kubwa. Hiyo sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakavitu. Tuna kazi kubwa ndugu zangu, mimi nawaambieni ukweli. Usiku huu mmekutanika hapa. Sasa hivi ni saa ngapi Tanzania? Sasa hivi saa 9. Sijui Marekani ni asubuhi. Nchi inawahitaji vijana kwa asilimia. Kwa sababu kama kwa barani Afrika vijana wengi wako asilimia 77. Hiyo ni namba kubwa sana. Kwa that means revolution inatakiwa ianzie kwa vijana. Sio, unanielewa? Revolution inatakiwa ianzie kwa vijana. Sijajua tunaandaa vizazi vya namna gani. Ile hali kwenye ufahamu wetu tumeambukizwa upumbavu, utaira. Tumeivaa dini sana kuliko maarifa. Mwanangu, mimi nikushauri, kama una chembe chembe ndani yako za bado unamwamini Mungu, usiache kumwamini Mungu. Usiache kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu, uwe Muislamu uwe Mkristo. That's the key. Usiache kumwamini Mungu. Lakini usimchukue Mungu kizezeta. Utapishana na vitu vingi sana. Usimbebe Mungu ufala hivyo kijinga jinga. Usimkariri kama mchungaji wako alivyokuambia nani, kwa sababu hata kuomba kwako unaomba kama unajikunja kama mchungaji wako. Mpaka unajiuliza, bro, umeshakuwa msukule, umekuwa samaki wewe unajikunja sasa. Ile samaki mkunje angali mbichi. Unataka kukunjwa ungali mbichi. So, tuna kazi kubwa sana ndugu zangu. Kazi ni kubwa. Lakini ashukuriwe Mungu, at least sasa hivi awareness inaendelea kunani kutokea. Watu wanafunguka. Sio asilimia kubwa, lakini at least tuna move, tunaendelea mbele. At least dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu wa kike na wa kiume, nchi inatuhitaji sana. Inatuhitaji sana. Kama unamuomba Mungu, muombe Mungu sana. Lakini usifunge mdomo kadhani Mungu atajibu kimiujiza. Mungu anahitaji sauti, upaze sauti. Watu wanabakwa. Nchi yetu ina bama, ina, wana nini? Wanaibamang, wanasemaje ile? Wanaibagaza. Adui anatumia njia kubwa sana kwa ajili ya kutudhoofisha. Anadhani kwamba tumedhoofika. Sasa tukiwa kama wachache ndio ambao watakuwa wana morali kwa ajili ya kukomboa nchi, bado hatutafika sehemu. Ila tukipata fungu la watu, nisikilizeni, nchi haihitaji hata mamilioni ya Watanzania. Trust me. Tunahitaji group la watu hata 100,000 tu kwa ajili ya kukomboa nchi. Lakini kwa kuwa sisi tumekaliaga ushabiki tu, kuongea sana, kuringishiana maisha mimi na nini na nini, na kati hatuna. Vijana wa Tanzania wengi tunaigiza maisha. Maisha ambayo tunaishi sio ya kwetu, tunaigiza maisha big time. Vijana wa kike kwa wa kiume, wa Kristo kwa Waislamu, tunaigiza maisha. Saa nyingine unakutana na kijana smart, unadhani ana kitu fulani, lakini kumbe ni empty. Brother, ni empty. Empty CD. Unajua CD empty? Ni empty. Tena mbaya zaidi tunapoteza hata ile cream ya wanaume. Sasa hivi wanawake ndio wanasimama kwa ajili ya kuzungumzia nchi. Wanaume wote wamekaa chini, wamefyata mikia. Samia anasema nitabwatuka mbele ya wanaume wenye mandevu. Ashukuriwe Mungu babangu hakuwa kwenye ile kundi. I swear to God, na babangu maskini ya Mungu ameshafariki. Na angekuwepo kama kwenye ile kundi anapiga makofi, mimi ningemwambia mzee, kwani lini umeanza wanauke?
Kwa sababu haiwezekani unabwatuka mbele ya wanaume. Unajua hata kama ni rais eti ni nani, kuna ile simile ile ambayo umeumbiwa, ile ambayo umefundishwa na wazazi, kuna adabu fulani. Lakini mwanamke huwezi bwatuka bwatuka tu mbele za wanaume. Kwa sababu mwisho wa siku haitaondoa, wewe ni rais lakini haitaondoa kwamba wewe ni mwanamke, ni mwanamke tu. Sijasema mwanamke kwamba nitakuwa dharaulike, hapana. Nitarudia tena hii kauli mpaka leo na kesho. Mimi nawaheshimu sana wanawake, tena ninawaogopa wanawake, ninawaogopa sana. Huu mfano sitaacha kuutumia sababu mimi nimesoma Bible vizuri na saa nyingine ninaelewa kivyangu vyangu, wala sitaki hata mtu hata aelewe kwa niaba yangu. Huwa naelewaga mimi mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema yaliyo wazi ni ya kwetu sisi na watoto wetu, tujifunze. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yaliyofunuliwa na Mungu inatakiwa tujifunze sisi kama sisi, lakini yale ambayo yamefichwa hata tudiscuss vipi hatutayaweza. Mfano kama Mungu ametokana na nini, hatuwezi hivyo vitu, hatuwezi kujisumbua kwa sababu Mungu hataki tumzoee na Mungu hazoeleki. Atabakia tu kwa hapo Alpha and Omega. Ifahamike tu hivyo kwamba mimi niliumbwa. Chanzo changu mimi ni Mungu, kwa wale ambao tunaamini hivyo. Wanawake mmetia sana doa sana. Samia ametia doa sana la wanawake, kwa sababu tunaamini kuna wanawake mashujaa ambao walitumika kwa ajili ya kukomboa nchi, wengi sana. Mimi naheshimu wanawake, sio kuheshimu tu, na kuogopa. Unajua kwa sababu gani naogopa? Kwa sababu kwenye Biblia imeandika, Biblia imeandika imesema kwamba wanaume wapendeni waume zenu, afu ishini nao kwa akili. Kwa nini tuishi nayo kwa akili? Kwa hiyo ukija kutafakari kwenye tafakari zangu za kijinga, kama nitakuwa niishi naye kwa akili, that means huyu ana akili kunishinda. Niishi naye kwa akili. Kuna kitu ambacho kiko advance kwa huyu mwanamke. Hapo akanipiga chenga tena akaniambia kwamba unajua nini? Hawa ni viumbe dhaifu. Unanielewa? Lakini baadaye nikitafakari anasema kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Huko amesema mwanamke dhaifu. Sasa kiumbe dhaifu kinaweza kumlinda nani? Kumlinda mtu mwenye nguvu. Kuna kitu ambacho hapa lazima hapo huwezi kujifikiria. Ha? Akaja tena Paulo kwenye kitabu cha Paulo. Sababu tumesema leo tunazungumzia dini. Dini inaona ni gani? Tutaenda kwenye point hizo hizo. Akaenda tena nani Paulo akawaambia wamama. Kwenye kitabu cha Paulo, nafikiri kitabu cha Petro. Anasema enyi wamama, wafundisheni mabinti zenu. Sasa hapa alikuwa anamaanisha wale mabinti ambao wameolewa. Wafundisheni mabinti zenu kuwapenda waume zao. Ukisoma kipengele kilichopita anasema kwamba mwanamke amtii mume wake, mwanaume wapendeni wake zenu. Sio, unanielewa? Alafu huku Paulo anasema kwamba enyi wamama wafundisheni mabinti zenu kuwapenda waume zao. Anamaanisha nini? Ni kwa tafakari yangu mimi kama Nuru. Nawaza, aliwaza wanawake wengi walichukua kwamba inatakiwa kumtii mume. Lakini wakasahau kwamba huwezi kumtii mtu ambaye humpendi. Ndio maana akawaambia wapendeni, wafundisheni wanawake zenu, mabinti zenu kuwapenda waume zao. Nimewaza hivyo kwamba inawezekana aliwaza au mabinti kwa nini wanaachwa sana? Kwa sababu walichukua kutii tu, tutakuwa tuwatii. Na ile kuobey wenyewe walichukua kama ni kama kuwa wapole wapole hivi, kumbe sio kweli, anataka kwamba kuwapenda waume zao. Ikanikumbusha tena kuna kipindi fulani maokoto aliisha wakati Wanaisraeli wanasafiri, kuona watoi sadaka. Mungu akachunguza akasema, okay, hawa machalii upendo umepungua.
Okay guys, mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana. Eh bwana, ile account kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hiyo account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe ya account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe guys. Nawashukuru sana sana, najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye bye.